Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Imeandikwa, kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume mkawe hodari, mambo yenu yote na yatendeke katika upendo. Mstari wangu mkubwa wa kusimamia ni pale simameni imara katika imani. Nataka nizungumze juu ya jambo moja, msimamo katika kumfuata Yesu. Hapa Mtume Paulo alikuwa akiwaandikia Wakorintho, akiwasisitiza na kuendelea kuwakumbusha juu ya safari waliokuwa nayo ya kumfuata Yesu. Anawaambia waendelee kukesha, wasimame imara katika imani, kwa maana ya kwamba wasianguke wala kuiacha imani. Anawaambia fanyeni kiume mkawe hodari, lakini katika yote hayo anawaambia mambo yote yatendeke kwa upendo. Kwa msimamo unaozungumzia hapa, anazungumzia msimamo wa mtu kumpokea Yesu na kuamua kumfuata Yesu. Sote tuliokolewa hapa, tulikuwa wenye dhambi, baadaye tukawa tumechukua uamuzi wa kuokoka na kumkubali Yesu na kumwamini, tukaamua kumfuata. Kwa hiyo baada ya wewe kukubali, kumkiri na kumwamini Yesu, kuanzia hapo maisha yako yote yapo katika mlolongo na mchakato mzima wa kuendelea kumfuata Yesu. Tunakuja ibadani kama hivi jioni ya leo, yote hii ni mojawapo ya mchakato au mlolongo wa mtu kuendelea kumfuata Yesu. Maana mtu amekuja ibadani, huyu mtu amemfuata Yesu. Na hayo ndio maisha ya mtu baada ya kuokoka. Maisha uhai wa kiroho ndio yanaendelea kuwa namna hiyo. Wakati fulani Yesu alipokuwa duniani, kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 66 mpaka 68, alikuwa akizungumzia juu ya habari za chakula. Aliwahudumia wanafunzi, aliwaita makutano wengi, wakasogea pale makutano wakatulia. Baadaye akawaonea huruma, akaona watu walikuwa na njaa. Palikuwa na mikate mitano na samaki wawili. Akawa ametengeneza vyakula vya kutosha, akawa amewalisha wale watu 5,000. Na walikuwa ni hesabu ya wanaume tu, wanawake hawakuhesabiwa. Sasa wale watu kwa muujiza ule wa chakula, manake walipenda sasa, wakataka kuendelea kumfuata Yesu popote alipo, ili waendelee kuwapatia chakula. Akawaambia, msikifanyie kazi chakula kiharibikacho, bali kifanyieni kazi chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Na akawa anaendelea kufafanua akasema, chakula kilichoshuka kutoka mbinguni ni mwili wangu. Sasa wakati anaendelea kusema yale kwamba mwili ndio chakula na damu yake ndio kinywaji, wanafunzi wakaanza kunung'unika na Wayahudi wakaanza kunung'unikia, kwa hiyo hawakuweza kuelewa. Sasa wakati anaendelea sasa kuwafafanulia, kwenye mstari wa 66 alizungumza maneno kadhaa. Wanafunzi wake nao baadhi wakaona kwa ajili ya hayo, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia, mstari wa 67, akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Maana yake walikuwa kwenye safari ya kuendelea kumfuata, lakini baada ya kuona wamechukizwa, wakaona kama nao hawaelewi, wakataka wakarudi nyuma. Yesu akawaambia wale wanafunzi waliokuwa nao wale thenashara kwamba je, na nyinyi mnataka kuondoka mwende kama wale wengine? Katika safari ya kumfuata Yesu Kristo inahitaji msimamo thabiti. Msimamo ni hali inayotokana na maamuzi thabiti baada ya kufanya uchaguzi juu ya kitu fulani. Tuna vyama vya siasa Tanzania, tuna maisha, wanafunzi labda wamemaliza advance, wanataka kuchagua faculty za kwenda kusoma chuo kikuu. Inaanza kwanza kwa kuchagua. Mtu anafanya uchaguzi juu ya kitu fulani. Akishachagua hapo sasa ndio ataweka maamuzi yake kwamba kuanzia leo mimi nitafanya moja, mbili, tatu, nitakifuata kitu fulani. Kwa hiyo ile hali sasa ya mtu kusimama upande fulani baada ya kufanya maamuzi ya kuchagua kile kitu au ule upande, ndio tunaita msimamo. Kwa hiyo msimamo unaanza baada ya mtu kuamini, kuthibitisha kile anachokiamini na kuamua kuchagua. Vitu vinne: imani, uthibitisho, maamuzi na uchaguzi. Kama sisi ambavyo tulisikia habari njema za ufalme wa Mungu, tukahubiriwa na watu, tukamwamini Yesu. Baada ya kumwamini haikuishia tu hapo, tukamthibitisha kwamba kweli huyu ndiye Mungu na anatenda kazi. Na baada ya hapo tukachukua uamuzi sasa na tukaamua kumchagua na kumfuata. Huo ndio msimamo. Kwa hiyo sisi baada ya kuamua kuokoka sasa, baada ya kukubali kuamua kumfuata Yesu katika njia zote ambazo Yesu anazitaka, tuliamua kuwa upande wa Mungu. Maana yake tuliamua kusimama upande wa Mungu na tukaamua kusimama kwenye imani ya kumwamini Kristo. Ni kama wakati wa nyuma, wakati Paulo anawaambia wale watu wa Korinto kwamba simameni imara katika imani. Maana watu hao tayari walikuwa wameshaipokea imani, wameshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo akawa anawaambia sasa kwamba simameni imara katika imani, yaani huo msimamo mlionao inabidi msimame imara kweli kweli, yaani msikubali kuyumba wala kurudi nyuma.
Watu wengi siku hizi wanarudi nyuma na kuacha wokovu, wanaanguka kwa sababu wamekosa msimamo. Majaribu yanapokuja kutokea, vishawishi vinavyotokea katika namna yoyote ile, mtu anaweza akajikwaa akaacha safari ya kumfuata Yesu kwa sababu amekosa msimamo. Kwa hiyo katika kumfuata Yesu inahitaji msimamo, na katika msimamo huo lazima uwe na ujasiri na uwe na nguvu. Bila kuwa na nguvu, bila kuwa na ujasiri, bila kuwa hodari, hauwezi kuwa na msimamo. Yaani utakuwa legelege tu, kitakachokuja chochote kitakupitia. Tunasema hivi kwamba baada ya kuokoka tuliingizwa katika ufalme wa Mungu. Ile safari ya kumfuata Yesu Kristo, maana yake hiyo safari kiujumla, maana yake tupo kwenye ufalme wa Mungu. Na Yesu akasema kwenye Mathayo 11:12 kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wauteka. Anapokuwa anazungumza kwamba wenye nguvu ndio wanauteka, maana yake hawa ni watu kweli kweli ambao wameweka msimamo thabiti katika kuamua kumfuata Yesu Kristo, kwamba hata kama yatatokea majaribu kiasi gani, watapigwa na upepo, watazama majini, bado watasimama pale pale kumfuata Yesu Kristo. Lakini pia Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 naye anazungumza, anasema ufalme wa Mungu haupo katika maneno, bali upo katika nguvu. Kwa hiyo safari ya kumfuata Yesu Kristo, maana yake hiyo safari, maana yake inatudhihirishia kwamba huyu mtu yupo katika ufalme wa Mungu. Watu walikuwa hawaelewi kwamba Yesu alipokuwa anazungumza juu ya ufalme wa Mungu akamuuliza swali, hivi ufalme wa Mungu utakuja lini? Ufalme wa Mungu utakuja lini? Yesu akawaambia, ufalme wa Mungu hatuupimi kwa kutazama kwamba utakuja siku fulani au siku fulani, wala hatuwezi kuangalia huku wala huku. Akasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo baada ya mtu kuamua kuwa ndani ya Kristo Yesu, maana yake huyu mtu yumo ndani ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu Yesu anakaa ndani yako, maana yake ufalme wa Mungu upo ndani yako. Kwa hiyo kuweza kustahimili katika ufalme wa Mungu, watu wa Mungu, ni lazima tuwe na msimamo thabiti kwa Mungu. Na msimamo maana yake unakudhihirishia kwamba wewe umesimama upande wa Mungu, umesimama upande wa Kristo Yesu. Na dunia lazima itatambua kwamba huyu mtu kweli amesimama upande wa Yesu, amesimama upande wa Mungu, kwa sababu ndipo msimamo wake ulipo. Unapokutana na binadamu, maana yake unakutana na watu wa aina kuu mbili. Unakutana na watu wa Mungu na watu wa Ibilisi. Kwa sababu Biblia imesema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo kuna watu wa Mungu na kuna watu wa shetani kwenye hii dunia. Kuna wana wa Mungu na kuna wana wa Ibilisi. Kwa hiyo wale wa Mungu ni wale ambao wameamua kusimama upande wa Mungu, msimamo wao umewekwa kwa Mungu. Wana wa Ibilisi ni wale ambao wameweka msimamo kwa Ibilisi. Lakini pia katika makundi hayo wapo watu ambao hawana msimamo kamili, yani hawako kwa Mungu na wala hawako kwa Ibilisi. Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba wale ni vuguvugu. Kwa hiyo sasa baada ya sisi kuamua kuwa upande wa Yesu, maana yake tumehamishwa kwenye upande wa Ibilisi, tumehamia kwenye upande wa Mungu. Kwa maana yake sisi msimamo wetu sasa maana yake ni msimamo wa kumfuata Yesu. Maana yake baada ya kuamua na kuanza maisha ya kumfuata Yesu, maana yake hatutarajii tena kurudi nyuma wala kubadilisha msimamo wa aina yoyote, kwa sababu msimamo wetu tumeuhakikisha na tumeweka hapo kwa Yesu Kristo. Na siku ya hukumu Biblia inasema kwamba atakuwa anabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kondoo ataweka mkono wa kuume, mbuzi ataweka upande wa kushoto. Kwa maana ya kwamba wale walio upande wa kuume ni wale watu ambao walikaa kwenye msimamo wa kuendelea kumfuata Yesu, haijalishi matatizo waliokutana nayo, shida walizokutana nazo, walikaa kwenye msimamo wa kumfuata Yesu Kristo. Kwa hiyo kukaa kwenye msimamo wa kumfuata Yesu Kristo, maana hiyo inadhihirisha kwamba huyu mtu yuko upande wa kuume. Na upande wa kuume katika neno la Mungu unawakilisha haki. Maana huyu mtu alisimama kwenye haki ya Mungu, hakufanya dhambi, alifanya mapenzi ya Mungu sawa sawa Mungu alivyoagiza, kwa sababu tayari ameamua kumfuata Mungu na kufuata yote ambayo Mungu anayataka. Lakini wale walio upande wa kushoto, maana hawa ni watu ambao walikuwa upande wa pili. Kuna upande wa nuru na kuna upande wa giza. Upande wa giza na upande wa shetani, upande wa nuru ni upande wa Mungu. Kwa hiyo wale wote ambao walisimama kwa upande wa Mungu, hao ndio watakao urithi uzima wa milele. Ila wale ambao waliweka msimamo wao katika mambo yoyote ya dunia hii, katika mambo ya anasa, katika mambo ya dhambi, hao ndio walikuwa wameweka mkono wa kushoto. Na hiyo ndio tafsiri maana yake. Safari yetu ya imani imejaa vikwazo vingi na vipingamizi vingi, maana imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 22, wale mitume walikwenda mahali fulani katika mji, Wakahubiri habari za Yesu, watu wakaokoka na wakaamua kumwamini Yesu Kristo. Baada ya wale watu kuamua kuokoka na kumwamini Yesu, wakawaimarisha wale watu kwenye ile imani na wakawaambia kabisa, wakawapa tahadhari kwamba imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa dhiki nyingi. Kwa hiyo katika kumfuata Yesu na katika safari ya kwenda mbinguni, hiyo safari sio rahisi. Ukiokoka umetangaza vita. Kwa hiyo safari ya maisha ya wokovu imejaa vikwazo vingi, yani vita vya kutosha. Ukitaka ujue, fuatilia historia. Wale mitume wote walikufa vifo vya aibu, vifo vya ajabu. Wengine walikufa kwa kukatwa vichwa, wengine walichunwa ngozi, wengine walifungwa magerezani. Maanake Ibilisi hakutaka kuona watu wanaendelea kusimama kwenye msimamo wa wokovu, kwa sababu kusimama kwenye msimamo wa kumfuata Yesu huko ndiko kuna wokovu. Sasa Shetani kwa sababu anafahamu uzuri wa Mungu, anafahamu uzuri wa mbinguni, kwa hiyo hataki wanadamu waende. Ndio maana safari ya kumfuata Yesu ina vita vikubwa. Na katika kumfuata Yesu Kristo kuna dhiki za aina nyingi sana, kwa sababu Ibilisi yupo kazini kuhakikisha kwamba watu hawaendelei mbele. Hakuna mtu anayeweza kushinda dhambi katika dunia hii bila kuwa na msimamo binafsi. Bila kuwa na msimamo binafsi huwezi kushinda dhambi. Wanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Aliposema kwamba usikubali, maana yake ni kuwa na msimamo. Mtu akikosa msimamo, maana yake huyu mtu moja kwa moja ataangukia dhambini kwa sababu ya vishawishi. Hakuna mtu anayeweza kushinda ulimwengu bila kuwa na msimamo. Ulimwengu tunajua tunapo vitu mbalimbali, vitu vya anasa, mavazi, vyakula, starehe za kutosha kwenye dunia. Sasa huwezi ukashinda ulimwengu. Yaani huwezi ukashinda mambo ya duniani. Hauwezi kuwa mtu mwenye sura ya Kristo, huwezi kuwa mtu mwenye sura ya maisha kwenda mbinguni kama huna msimamo thabiti. Huwezi kukaa katika imani bila kuwa na msimamo wa kimungu. Imani tulionayo sisi ni imani ambayo tunachekwa, imani ambayo tunadharauliwa, ni imani ambayo kwa kweli ina vita vikubwa sana. Sasa bila kuwa na msimamo watu wa Mungu, hatuwezi kushinda wala hatuwezi kusimama katika imani. Kwa hiyo inahitaji msimamo thabiti wa kimungu. Kwa hiyo kuna misimamo mingine kiuhalisia inakutengenezea uadui na watu. Kuna misimamo mingine inakuvurugia hata maisha yako. Msimamo ambao nauzungumzia ni msimamo wa kimungu, kusimama kwenye kweli ya Mungu na kusimama thabiti kwa kumfuata Yesu Kristo na kuwa tayari kumtetea Yesu katika hali yoyote. Lazima ujifunze kuwa na msimamo binafsi wewe mwenyewe. Yaani imani yako usilaze kwa mtu yoyote, usimtegemee mwanadamu. Biblia inasema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu ambaye moyoni mwake amemwacha Bwana. Katika Biblia wako watu walioonyesha misimamo. Kuna Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Tunaona ukisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 8, tunaona mfalme wa Babeli. Yule mfalme Nebukadneza alivamia ule mji wa Yuda akauteka. Akawa ameteka pia baadhi ya vitu vya nyumba ya Mungu, lakini pia akawa amechukua pia na Wayahudi kadhaa ambao walikuwa ni welevu, wenye hekima, wakina Daniel, Meshaki, Shadraka na Abednego. Akawachukua kuwapeleka nchi hiyo ya Babeli. Sasa walipokuwa kule alitangaza kwamba sasa hawa vijana, naomba sasa hawa vijana wapewe vyakula vya mezani pa mfalme, wapewe vinywaji, vitu vyote vya anasa wapewe, ili baada ya siku 30 waje kusimama mbele ya mfalme. Na alipopewa hilo agizo, basi akaamua kutekeleza. Lakini tunaona msimamo alioonyesha Danieli. Danieli akajibu akamwambia hivi kwa Danieli sura ya kwanza mstari wa 8, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Aliazimu moyoni mwake, maanake aliweka msimamo kwamba mimi hata iweje isiwe, siwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Kwa hiyo tunaona Danieli alisema hapana. Katika msimamo wako sasa lazima pia ujifunze kusema hapana. Yusufu alijaribiwa akasema hapana, kwa sababu alikuwa na msimamo uliothabiti. Watu wengine akina Meshaki, Shadraka na Abednego, mfalme huyo Nebukadneza akatengeneza sanamu ya kuchonga. Akatangaza watu wote waweze kuanguka na kuiabudu ile sanamu. Watu wote wakaanguka na kuabudu sanamu, lakini isipokuwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale watu kwa sababu walikuwa na msimamo thabiti kwa Mungu, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu mwenye wivu, kwa hataki hiki, kwa sababu walikuwa wamechukua uamuzi wa kumfuata na wakaamua kuweka msimamo wao hapo kwenye uamuzi wa kumfuata Mungu na kuamua kumtumikia na kuamua kufuata kile ambacho anakitaka. Kwa wakukubali kabisa, msimamo wao ulikuwa thabiti mpaka mfalme mwenyewe aliwapenda sana.
Akawa anajiuliza, sasa watu vipi? Yaani hao vijana kweli ni waangamizi, watu wazuri wenye hekima, kwa sababu walionekana ni majianti wazuri kuliko wale vijana wote waliokuja na chakula cha mfalme. Wao walikuwa wanatumia mtama na maji tu. Walikuwa kwenye msimamo ule ule wa kumtafuta Mungu. Sasa akawa anajiuliza, hao vijana nikiwapoteza inakuwaje? Akaenda kuwasihi. Tukisoma Danieli 3 sura ya 14, Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zumari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Basi msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto, naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadneza, hamna haja ya kujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweze kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, ee mfalme. Bali kama si hivyo, yani hata kama asipotuokoa, Mungu huyu tuliyemwamini, ujue ee mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako. Maana hao jamaa walikuwa wana msimamo thabiti kwa Mungu. Na ili uweze kuingia mbinguni, watu wa Mungu, ili tuweze kuingia mbinguni, lazima tuwe na msimamo wa kutosha. Yesu akasema hivi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10, anasisitiza anasema kwamba uwe mwaminifu hata kufa. Hao watu walifika sehemu kifo kiko mbele yao, mauti iko mbele yao, lakini kwa sababu walikuwa na msimamo hawakuweza kumwacha Mungu. Msimamo ni pamoja na kuwa na kiasi, uwezo wa kusema hapana. Kwa sababu ukikosa kiasi, yani utaweza kukubaliana na hali ukishawishiwa sana, kwa sababu pia huna kiasi, huna mipaka. Maana yake utakuwa rahisi kushawishiwa kuingia katika hali yoyote. Unajua pia katika safari tulionayo ya imani, safari tulionayo ya wokovu, kuna watu pia ndani ya kanisa wanaweza kuwa na kuvunja moyo, kwa sababu kuna watu wengine walianza vizuri, waliitwa na wito wa Kristo, wakaamua kuwa watumishi wa Mungu vizuri, lakini baadaye walifika sehemu adui alipokuja kuwaweza wakaishiwa msimamo. Yaani anajua kila kitu, anaweza akaomba akafanya kila kitu, lakini huyu mtu anageuka anakuwa nabii mzee. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 pale utakutana na historia ya nabii mzee. Kulikuwa kuna mtu wa Mungu, yule mtu wa Mungu alitoka katika nchi ya Yuda. Akafika mahali kwenye madhabahu akaanza kupiga kelele, akaanza kuzungumza vitu vikubwa na kutoa ishara kwamba hii madhabahu itapasuka na haya majivu yaliyoko juu ya madhabahu yatamwagika. Alafu atatokea mfalme ambaye anaitwa Yosia. Huyu atawachinja makuhani juu ya madhabahu hii. Sasa yule mfalme sasa alipomuona anapiga kelele mtu wa Mungu, akanyosha mkono kwamba mkamateni. Aliponyosha mkono mkamateni, ule mkono wake ukabaki pale pale haukurudi. Ndio akaanza kumsihi yule mtu wa Mungu, naomba uniombee kwa Mungu wako. Sasa wakati huo walikuwepo watoto wa yule nabii mzee aliyekuwepo wakati huo. Walikuwa wanasikiza, wanafuatilia kila kitu kinachoendelea kwa yule mtu wa Mungu. Baadaye yule mtu wa Mungu kumbe alikuwa amepewa maelekezo na Mungu kwamba utakapofika sehemu yoyote niliyokutuma uende, usile chakula sehemu hiyo, usinywe, na utakaporudi usirudi njia ile ambayo umerudia, pita njia nyingine. Sasa yule mtu wa Mungu alipomuombea yule mfalme, mkono wake ukarudi, yule mfalme akamkaribisha nyumbani, akamwambia karibu nyumbani. Akamwambia kwamba sitakaribia nyumbani kwako kula chakula wala kunywa maji, kwa sababu Mungu ameniambia nisifanye hivyo. Basi yule mfalme akawa amemuelewa. Yule mtu wa Mungu akawa ameondoka, akaenda sehemu fulani, njia nyingine, akafika sehemu chini ya mwalo, akawa ametulia. Baadaye nabii mzee akawa amemwambia nitandikieni mwanapunda, wakawa wamemtandikia, akawa amepanda kumfuata yule mtu wa Mungu kokote pale alipo, kwa sababu alikuwa anajua sehemu alipo. Alifika pale akatulia, akamsalimia. Aha, wewe ndio ni yule mtu wa Mungu ambaye nimesikia habari zako? Ndio, ni mimi. Akamwambia, naomba turudi nyumbani angalau ukapumzike upate hata maji. Akamwambia hapana, Mungu hajaniambia nifanye hivyo. Akamwambia mimi mwenyewe ni mtu, mimi mwenyewe ni nabii kama wewe. Nimetumwa na Mungu kukuambia turudi nyumbani ukale chakula. Yule mtu wa Mungu sijajua sasa akawa amechoka na njaa na nini, basi akawa ameinuka akarudi na nabii mzee nyumbani kwake. Akawa ameiasi sheria ya Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kumbe katika msimamo pia lazima pia ujifunze kusikiliza maelekezo ya Mungu kwenye msimamo ulio, kwa sababu unaweza kuweka msimamo sehemu fulani kwamba mimi msimamo wangu ni hapa. Alafu Mungu akakwambia labda pengine fanya kitu, inabidi sasa wewe utoke sehemu hapo uende sehemu nyingine. Lakini kwa sababu umekaa kwenye msimamo bila kusikiliza maelekezo ya Mungu, utabaki pale pale na utajikuta umehama kwenye mstari wa Mungu.
Kwa huyu mtu sasa, huyu nabii mzee akawa amemshawishi mtu wa Mungu, wakawa wameenda nyumbani kwake. Amefika nyumbani kwake, basi akawa amekula chakula, basi Mungu akaghadhabika, akamghadhabikia yule mtu wa Mungu. Mungu tena akamtumia huyo nabii mzee, huyo nabii mzee. Mungu akamfunulia nabii mzee, akamlilia yule mtu wa Mungu. Akalipomlilia yule mtu wa Mungu, akamwambia, kwa sababu umeiasi kauli ya Mungu, umeiasi agizo la Mungu, basi maiti yako haitazikwa kwenye makaburi yaliyozikwa baba zako. Huyu mtu baada ya kumeza akamwacha ende zake. Alipokuwa akienda njiani alikutana na mwana simba akamlalua. Simba hakumla wala kufanya chochote, alimlalua tu alafu akamwacha. Pia katika msimamo, shetani huwa anawinda na kutengeneza mitego kupitia watu mbalimbali, pengine ambao unawaamini, ambao watakuja wakati mwingine wanakuambia ni sauti ya Mungu imeniambia. Kwa hiyo inahitaji sana jicho la rohoni na mwongozo wa Roho Mtakatifu ili kuweza pia kutambua hila za shetani katika msimamo uliopo. Kwa sababu shetani anapoona msimamo wako unaelekea vizuri, shetani ana mbinu nyingi. Akikukosa kwenye vita, atakutafuta kwenye amani. Yaani atahakikisha mpaka anakupata. Kanisa la mwanzoni ni tofauti na makanisa sasa hivi. Mwanzoni vita ilikuwa ni kubwa sana, watu walikuwa wanachinjwa, mkikutwa mnaabudu kama hivi ni vita, serikali haiwaruhusu. Lakini baadaye shetani alipoona hiyo mbinu ameshindwa kuwapata watu kwenye msimamo, akaamua sasa kutumia njia ya amani kwamba waruhusuni basi sasa waabudu, lakini moja kwa moja humo chomekeni magugu, chomekeni vitu mbalimbali, ili basi ikiwezekana kuwapoza na kuwadanganya hata wale ambao wamesimama kwenye njia ya kweli na wamesimama kwenye msimamo wa kweli. Kwa hiyo ili kusimama kwenye msimamo wa kweli inahitaji pia mtu afate maelekezo na maongozo ya Roho Mtakatifu ndio aweze kuwa salama. Kuamua kumfuata Yesu inahitaji msimamo wa hali ya juu. Haijalishi dunia nzima itakataa kumfuata Yesu. Haijalishi ulimwengu wote, ndugu zako wote, marafiki wote, watu ambao unawaamini, watu wakubwa kazini, watu wenye connection zako za pesa, watu ambao wanakusaidia. Lakini watu watakapofika sasa wakataka kukuhamisha kwenye msimamo wa kumwacha Kristo, itabidi uwe tayari kulipa gharama kusimama upande wa Yesu na kumfuata Yesu. Hata kama ikitokea dunia nzima leo, yani dunia nzima leo ikaasi, ikasema kwamba sisi hatutaki kusikia habari za Yesu, mimi nitasimama kumwamini Kristo. Mtu kweli ambaye ana safari kwenda mbinguni awe na msimamo wa namna hiyo. Ni watu wachache sana kwenye hii dunia ambao vinapotokea vikwazo wanaweza wakasimama imara kwenye imani na wasimwache Yesu. Mwingine akiona kanisa limeharibika atasema basi kama ni hivyo basi hamna kuabudu sasa, hamna kanisa lingine ambalo naweza nikaenda. Kuna mtu mmoja walimkamata, alienda sehemu fulani kwenye kijiji fulani, alikuwa na familia, alikuwa na mke na watoto. Sasa wakati ameenda kuhubiri habari za Yesu kwa watu wale wa mji ule, mfalme na wale watu walikuwa hawajawahi kusikia kile kitu kabisa. Amefika pale anawahubiria zile habari, wale watu kikawa ni kitu kigeni kwamba vipi hawa, mfalme akapata taarifa kwamba kuna mtu ameingia hapa anatuambia habari hizi hapa kwamba kuna Yesu tena ni mfalme. Mimi ni mfalme, kuna mfalme gani mwingine tena? Basi akasema ile, wakakamatwa wakasogezwa pale. Kabeti unatuambiaje? Akamwambia Yesu anaokoa, Yesu ni mfalme, Yesu ni Mungu. Sema sasa hizi habari hazipo. Kwa hiyo mimi nakupatia nafasi nyingine. Naomba umkatae, naomba ukane imani ambayo unaiamini. Lakini akasema nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Unarudiaje? Hebu mpeni nafasi nyingine tena. Akasema nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Akasema sasa wewe kumbe hutuelewi. Wakaita watoto wake wawili, wakawapiga kwa mishale watoto wawili, wakafa. Alikuwa na watoto wawili, wakapigwa wale watoto kwa mishale pale wakafa. Wakasema tuko serious, umeona watoto wako wamekufa pale? Sema ndio nimewaona. Je, bado unaendelea kusema kwenye uamuzi wako? Akasema msalaba mbele, dunia nyuma. Yaani mimi nimeutazamia msalaba wa Kristo aliotoa, akatoa maisha yake kwa ajili yangu. Kwa hiyo sitarudi nyuma, nimeamua kumfuata huyo huyo Yesu. Sema bado mnatania. Leteni mke wake hapa. Mke wake akapiga mishale, yule mwanamke akafa. Watu pale wanashangilia, wanapiga vigelegele. Vipi uko bado tayari? Akasema hivi, ijapokuwa watu wote watanikataa, mimi nitaamua kumfuata Yesu. Yaani hata kama ulimwengu wote ukisimama kunipinga, hata kama nikibaki peke yangu, nimeamua kumfuata Yesu. Akasema msalaba mbele, dunia nyuma, nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Wakasema basi haina shida. Ndio tukumalizie. Na yeye wakamleta pale, wakampiga mishale, akawa amekufa. Sasa huyu mfalme akajiuliza kitu kimoja kwamba kuna siri gani kwenye hii imani, kwamba huyu mtu kuna kitu gani kwenye hii imani? Tumeua watoto wake, tumeua mke wake, lakini bado huyu mtu amesimama kumwamini Kristo. Na amesimama akasema mimi nimeamua kumfuata Yesu, sitarudi nyuma. Sema huyu mtu imekuwaje?
Yule mfalme pale pale akasema inawezekana hii imani ndio ya kweli, kwa sababu mtu hawezi kukubali mpaka kufa kutoa maisha yake kwa sababu hiyo. Kwa hiyo yule mfalme wa hiyo nchi na yeye pia akakubali hapo hapo kuokoka. Wale watu wakamshangaa wale wanakijiji wake, vipi leo umekubali tena kuokoka? Sasa kwa sababu sasa mfalme ameshaamua kuokoka, akatoa amri wote tunaamua kuokoka wote. Kwa hiyo jamii nzima ikawa imeokoka kwa sababu ya mtu mmoja. Sasa yule mtu alikubali kuyatoa maisha yake mpaka pointi ya mauti, akafa. Akaamua kutoa uhai wake ili aweze kumfuata Kristo, na hakukubali kabisa kuiacha imani. Safari kwenda mbinguni ni ngumu, imejaa tabu, imejaa vipingamizi, na maisha yetu ya kuishi duniani watu wa Mungu ni machache. Ile nafasi ya dhahabu ile ambayo tumeipata ya kuishi duniani, tunaishi mara moja, tunakufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Na hiyo hukumu unajua itamuaje? Hukumu itaamua kwamba wewe ulikuwa umesimama upande gani, msimamo wako ulikuwa wapi, kwamba kwenye maisha yako ya muda mfupi ambao umeishi duniani miaka 60, hapa tumekaa, wengine tutaendelea kuwepo, wengine wataendelea kuwepo, wengine miaka imepungua. Kwa hiyo kuna wengine wana miaka 20 ya kuishi mbele, wengine wana miaka 30 ya kuendelea kuishi hapa duniani, wengine wana miaka 60, wengine kuna watoto wadogo kabisa wana miaka 3, bado na uwanda mpana wa kuendelea kuishi hata miaka 2050, 2060. Lakini kuna watu ambao wanaweza hata 2030 kwenye hii dunia na hii jamii tuliopo wasifike, kwa sababu ya umri waliowekewa kuishi duniani kwamba ni miaka michache. Na kuna wengine hata mwaka 2060 tunaweza tusifike pia, kwa sababu Biblia inasema kwamba mwanadamu akiwa na nguvu ataishi miaka 80. Ila miaka mwanadamu kuishi ni miaka 70. Hizo tu ni hesabu za kibiblia. Lakini swala la maamuzi ya mtu kuishi, Mungu anaweza akampa zaidi au mtu asifikie hiyo miaka. Kwa sasa katika huu muda mfupi tulionao, hii miaka tunayoishi 70, tunayawekaje? Inabidi utambue nafasi yako wewe ni nani. Ukitambua nafasi yako wewe ni nani, maana kuna vitu ambavyo utavifanya kwenye nafasi na kuna vitu ambavyo hutavifanya kwenye nafasi. Nafasi yako wewe umesimama kumtumikia Mungu, hiyo ndio nafasi yako, maana uko upande wa Mungu ndio nafasi yako. Lakini pia watu wa mataifa nao wana nafasi zao, wamesimama upande wao na wao. Sisi nafasi yetu tumesimama kumtumikia Mungu na tupo kwenye safari ya kumfuata Kristo. Maana maisha yetu yote sisi tumeamua kumfuata Yesu na tumeamua kujitwika msalaba na kumfuata Yesu. Sasa ukishatambua nafasi hiyo, inabidi sasa uwe makini pia kuangalia na kujua kwamba katika maisha haya au katika nafasi hii niliyopo kuna vitu gani ambavyo sitaki kufanya. Kama mtu ametambua nafasi yake ni ipi, yupo upande gani, anatakiwa afanye nini ili kuendana na masharti ya huo ufalme aliyopo au upande aliyopo, huyo mtu hautahitaji nguvu kubwa sana ya kuzungumza naye kwa habari ya kitu fulani, kwa sababu yeye mwenyewe kutoka ndani ataongozwa na Mungu. Ukienda mbele kumfuata Kristo, zipo faida nyingi, utapata uzima wa milele, lakini pia maisha yako utakuwa unatembea katika ufalme wa Mungu hapa duniani. Na wanasema unaweza ukaishi maisha mbinguni ukiwa duniani hapa, ili hali tu maadamu uko ndani ya ufalme wa Mungu. Na kwa sababu ukiweka msimamo wako kwa Mungu, manake moja kwa moja maisha yako hayatakuwa na wasiwasi wala mashaka. Huo wokovu tunaopata sisi leo tupo, maana kuna watu waliugharamikia. Hii Biblia unavyoiona ina rangi nyekundu, manake kuna watu ambao damu zao zilimwagika ili hii Biblia iweze kutafsiriwa kutoka lugha moja kwenda lugha nyingine. Kuna watu walichinjwa, watu waliuawa kwa sababu neno la Mungu. Na miongoni mwa unabii ambao unatimia, Yesu alisema hivi kwamba injili itahubiriwa ulimwenguni kote, alafu ule mwisho ndio utakuja. Sasa leo dunia imehubiriwa ulimwenguni kote kwa sababu Biblia leo imetafsiriwa katika lugha zote, ili kwamba kila mtu aweze kusoma na kupitia kusoma basi ikawe ushahidi tosha kwenye maisha yake kwamba huyu mtu alisikia injili. Basi nitamshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Baba, ninakushukuru kwa neno lako zuri ambalo Mungu umetufundisha jioni ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wako. Asante Mungu kwa kuwa Mungu umetufundisha ya kwamba Mungu tuweze kuwa na uimara katika msimamo wetu katika safari nzima ya maisha ya wokovu na kukufuata wewe Yesu. Bwana wa majeshi, tusaidie sote katika safari hii ya imani, maisha tuliyoyachagua ya kukufuata na kukutumikia wewe. Tunajua Mungu, vipingamizi ni vingi, vikwazo ni vingi. Shetani hachoki usiku na mchana, anatafuta roho zetu ili aweze kututoa kwenye msimamo wa kweli yako. Mungu, naomba utusaidie tuweze Mungu kutembea katika nuru ya wokovu na tusirudi wala kumwacha Yesu katika maisha yetu. Naomba Mungu neno hili likatufae sote katika maisha yetu.
Ndio haya yote nikiamini kupitia jina la Yesu Kristo, amen.